Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kwa zote maza kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa ya Gigy Money. Gigy Money bana ameweza kuchukizwa baada ya watu kwa wamemshambulia sana kwamba Gigy bana katika mastaa wa Bongo kuna mtu alikuwa ameuliza swali hapa kwamba jamani, hivi ni star gani hapa Tanzania, ni star gani hapa Bongo ambaye ukikutana naye ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii picha zake basi unamuona ni mrembo kweli kweli, yani ni mzuri anavutia sana, lakini ukikutana naye live wewe mwenyewe utasema kwamba he, mbona kama vile sio yeye yule ambaye nilimuona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana yake anakuwa ni tofauti kabisa. Yani maana yake anakuwa ana edit mno picha zake kiasi kwamba ukikutana naye live unapoteana, unasema kwamba mbona kwenye picha ni mzuri zaidi, lakini live anakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo wanauliza sana, wanauliza maswali. Kuna watu wanaweza kusema kwamba ni mwadada Hamisa, lakini wanasema kwamba Hamisa kwenye picha huwa hazimtendei haki. Ni mwanamke ambaye anaonekana sio mzuri kwenye picha, lakini ukikutana naye live basi utafurahia show. Ni mwanamke mrembo kweli kweli. Wengine wanasema kwamba Maspetu, wengine wanasema, lakini wengi comment zilikuwa kwa Gigy Money kwamba Gigy Money kwa kweli jamani, hapana. Anaedit picha sana, yani mpaka anakuwa mweupe kama papai, anakuwa si mweupe ile si langani ile, sio brown kama papai, yani anakuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli, lakini ukutana naye live hana huo uzuri ambao umeuona Instagram. Lakini Gigy Money akawa mind kweli kweli, akamwambia nyie sasa naona mnataka chapati. Sasa sijui chapati waga na maana gani? Gigy Money akaja akamjibu huyu, alisema kwamba Gigy Money jamani, huwa anajiedit kama mdoli, yani anakuwa kama vile mdoli kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukutana naye live hana huo uzuri kabisa. Gigy Money akaja kumwambia kwamba wewe unataka chapati, naona sasa unachokitafuta utakipata. Manake atamwamshia radi, maana Gigy hajawahi kushindwa. Sio kwamba of course kabisa bana, Gigy ni mtu ambaye anajiedit mno. Yani huyu mimi nimeshakutana naye zaidi ya mara moja. Yani huwa hana huo uzuri, ni mtu mbaya. Alafu kwenye mitandao ya kijamii utaweza kuhisi ni pisi kali, ni moja ya mwanamke mrembo, lakini live ni wahovyo mno, anaedit mpaka anakera. Wasema kweli kabisa, Gigy ni mbaya live. Kwenye peji anawakimbiza sana. Yani live ukikutana naye hapana, unasema kwamba huyu mwanamke ni mzuri mno, lakini live sasa jamani, I say ni huzuni kwa kweli. Wasema hana ubaya wowote Gigy, alafu uzuri wa Gigy hata kama anajiedit picha ila anajiamini pia, ni muda wote iwe usiku anaingia hata live akiwa nyumbani kwake, na hata habadili wala afanyi nini. Hata akiwa analia yeye live anaingia tu, au unamuona akiwa live. Kwa hiyo Gigy mimi naweza kusema kwamba yeye hapendi kufake maisha, yupo real. Yani yeye ukimjua umemjua kweli kweli. Gigy namkubali, anajikubali jinsi alivyo, tofauti na mastaa wengine. Akitaka kuingia live anaweka makeup, anaweka makope, ndo anaingia live kwanza kuongea. Lakini Gigy yeye popote atakapokuwa, iwe polisi, iwe wapi, anaongea kila ambacho ataanza kuongea tu kila ambacho kwake kinamkwaza. Kwamba Gigy alipokuwa anasema kwamba hivi Gigy akisemaga unataka chapati huwa na maana gani? Mimi sielewagi. Unajua anamuonaga tu anasema kwamba unataka chapati, unataka chapati, lakini sielewi ana maana gani. Wanasema kwamba anamaanishaga unataka makofi, sio chapati kama unajua wewe chapati ya kula. Wanasema kwamba Gigy jamani nampenda mimi hivyo hivyo. Hapo Gigy alikuwa akatoka zake shule, amemvuruga huyo mwalimu, afu anakutana na mtu amecomment ujinga kama huu. Ndio maana akamwambia unataka chapati. Mnataka kumkoroga Gigy wetu tena sana, mnataka kumkoroga Gigy wetu tena, aseme yeye ni yatima, hebu mwacheni basi mtoto wa watu. Gigy bana, mimi namuelewa sana. Katika watu ambao napenda maisha yao na wapo real, basi ni mwanadada Gigy Money. Wasi kwamba Gigy kuna chuma kinaitwa Diva the Boss. Jamani mmekisahau kwamba kuna chuma kinaitwa Diva the Boss, mtangazaji wa Wasafi FM. Huyo ndo anaongoza kwa kujiedit sana. Yaani Diva ukiona picha zake unaweza kuhisi ni mzungu. Kwa hiyo watu ambao wanaingia kwenye page ya Instagram ya Diva huwa wanaona kabisa ni mwanamke mzungu, halafu jumlisha sauti yake sasa kwenye kutangaza, basi unahisi kabisa tayari umepata mwanamke ambaye ni mrembo, ni mzungu kweli kweli.
Wasa kwamba mimi watu wangu ambao wanajiedit, top 3 ya watu ambao wanajiedit sana, wa kwanza ni Gigy Money, wa pili ni Diva the Boss, wa tatu ni Maimartha Jesse, huyu wa ICU. Hawa watu kwa kweli sura zao za picha ni vitu viwili tofauti. Picha ukikutana naye picha zake ukikutana nazo mtandaoni, halafu pia ukakutana nao live utakimbia. Yaani kwa kweli hawana uhalisia wala uhalisia kwenye picha na wao jinsi walivyo ni vitu viwili tofauti. Wasema Gigy yupo kwenye comments kama jobless. Wasema kwamba isee kweli Gigy Money anapigwa retouch. Okay, anajitengeneza, anajikwatua mpaka anapitiliza. Wasema kwamba hasa chapati inahusikaje jamani hapo tena. Wasema kwamba majibu kwa Gigy jamani, Gigy anajikwatua sio poa. Yaani kwenye mtandao wa kijamii anaonekana ni mrembo, lakini njoo live sasa utamkimbia. Ila jamani Gigy eti unataka chapati, nimecheka kweli kweli. Esmela kweli bwana, kuna watu wasanii wana edit hadi wanapitiliza, wanaboa. Yaani mpaka mtu anamsahau, anatoka kwenye uhalisia wa kibinadamu anakuwa kama vile zombie. Kwa sababu dadangu huyu muda wote akiposti picha anakuwa kama vile mzungu kweli kweli, lakini sasa uhalisia sasa haupo. Wanasema kwamba Diva the Boss imemsahau jamani. Diva ndo anaongoza, anafuatia Gigy Money. Kwa Diva the Boss naye pia naona amepata comments nyingi kweli kweli, akitajwa ni miongoni mwa watu ambao wanajiedit sana, yani wanajipendezesha kwa lazima, wanafanya kila liwezekanalo ili aweze kuonekana ni mrembo wa kuvutia, lakini kiuhalisia hana uzuri wowote, hana urembo wowote. Kwa anamwambia Diva, Gigy Money wote mama ni moja, kasoro tu mtaa, yani ila kwenye swala kuedit basi wako vizuri wote pamoja, wote wako vile vile, wote ni wale wale. Sasa kwamba jamani, mbona mnamwandama? Mbona mnamwandama Gigy wangu jamani? Mwacheni Gigy manyota. Gigy ana nyota yake tu na pepo yake inamngoja. Ila hata kama ana edit sana sio shida zake, mwacheni aedit, ni yeye na mpango wake, yeye kimpango wake. Inawauma nini kwani kwa mfano? Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani wewe comment hapo chini usipita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo comment on notification kila kupostia unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kuenjoy na kupata taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo. See you wanasosimi kwa updates na taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau like na comments kwa taarifa zaidi.